Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum, naomba kuuliza ili mtu apate thawabu zaidi wakati anapotoa zaka yake ya mali, je, ni bora ampe mtu mmoja hiyo zaka yake au ni bora aigawe au aigawanye, yaani awape watu zaidi ya mmoja? Jawabu la swala hili, al-afdal ma huwa anfa, wanaita kilichokuwa kizuri na bora zaidi ni kile ambacho kitacholeta manufaa zaidi. Idha kana alfaqir au ikiwa alfaqr, ikiwa ufakiri amman linnas, ufakiri umeenea kwa watu au kijiji kizima, shai'an bainahum, yani ufakiri umeenea baina yao, fala shakka an tuwazzi'aha ala akthar min faqirin, basi hakuna shaka kwamba unapaswa mali hiyo uigawe kwa zaidi ya fakiri mmoja, kwa sababu shida na ufakiri upo kwa jumla jamala, ni watu wengi. Naam, hiyo ni ya kwanza. Ama idha kanat alhajatu fi nnas laysat shamilatan, ama ikiwa kutakuwa na haja ya watu lakini sio watu wote, basi ni kwa fakiri mmoja tu imetokezea, au fakiraini, au kama fakiri wawili tu, lisaddi hajatihim afdal, kwa ajili ya kuziba tatizo lao na kuwatatulia haja zao na shida zao, basi ishatosha. Kwa hivyo kinachoangalia au kinachoangaliwa ma huwa anfa, nini kitaleta faida zaidi. Je, ufakiri umeenea na watu wanahitaji mali mbalimbali, basi bora uwape kila mmoja chochote au kila mmoja apate fungu lake. Hii inakuwa na afdal na thawabu zaidi, na hujui kila mmoja atakuombea dua gani. Kwa hivyo hii na kila mmoja wewe ushamwondolea shida. Kwa hivyo shida umeondolea kwa watu wengi, bila shaka thawabu itakuwa zengi, itakuwa nyingi. Na vile vile ikiwa kutakuwa na haja kwamba shida haipo kwa watu wote, shida ni kwa mtu mmoja au fakiri wawili ambazo shida ni muhimu, basi hakuna tatizo lolote ikiwa utampa huyo mmoja au fakiri mmoja au fakiri wawili au watatu, ishatosheleza, kwa sababu kinachoangalia ma huwa anfa, nini kinacholeta manfaa zaidi. Wallahu a'lamu wa ahkam.